Mwili wa marehemu Constable John Ogweno ambaye aliuawa katika hali tatanishi mjini Nakuru unasafirishwa kutoka mjini Nakuru hadi nyumbani kwao Homabay kwa mazishi hapo kesho. Ogweno ni mmoja wa wanaume wawili waliodaiwa kuuawa na afisa wa polisi Caroline Kangogo. Jamaa na marafiki waliokongamana kwa maombi maalum katika kambi ya polisi ya Kasarani, Nakuru Magharibi. Kama mengi zaidi tunaungana naye Marian Nyambura.
Naam, shukran Rashid. Kama ulivyosema, ni kwa kweli kwamba tuko katika kambi ya polisi ya Kasarani ambapo familia ya Constable John Ogweno pamoja na jamaa na marafiki waliweza kufika hapa rasmi hii leo kuweza kuwa na misa tofauti tu pamoja na ile kutizama mwili wa mwenda zake Constable John Ogweno ambaye alifariki kati ya tarehe 4 na tarehe 5 Julai. Kumbuka kwamba ni kesi tu ambayo imekuwa ikiendelea ambapo mshukiwa mkuu ni yule marehemu Caroline Chemutai Kangogo, ambapo hivi sasa tumeweza kukua hapa tangu leo asubuhi ambapo jamaa na marafiki wameweza kuwasili hapa kuweza tu kuzungumza ama kuweza kumpa buriani John Ogweno. Kama unavyoona kwa sasa ni gari ambalo lina mwili wa mwenda zake John Ogweno likiondoka hapa. Tunaarifiwa kwamba wanaondoka hapa wakielekea katika eneo la Sengre ambapo marehemu John Ogweno atapumzishwa hapo kesho katika kijiji cha Sengre, Kabondo, Kasipul, kaunti ya Homabay hapo kesho. Tumeweza kuzungumza na familia pamoja na marafiki wake wakiweza kutueleza zaidi kuhusu John Ogweno. Ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, wakisema kwamba ni pigo kubwa kwa familia yao kutokana na vile ambavyo John Ogweno alikuwa akielelezo kwa familia yake. Alikuwa anategemewa na watoto wake wawili pamoja na wake wake wawili. Tumeweza kuarifiwa kwamba na babake Edward Ombai kwamba ana wanawake wawili ama ana wake wawili kunradhi. Na vile vile pia tumeweza pia kuzungumza nao kuhusu masuala tofauti, ikiwemo moja wao ikiwa upasuaji wa mwili, ambapo familia inatuarifu kwamba walifanya upasuaji hapo jana na kwamba madaktari waliweza kueleza kuhusu jinsi John Ogweno alivyofariki, wakisema kwamba ni risasi ambayo ilipigwa upande wa kushoto na ikaingia na kuharibu ubongo. Hivyo ndivyo familia imeweza kutueleza. Vile vile pia tumekuwa hapa ambapo tumeelezwa ya kwamba familia ya Caroline Chemutai Kangogo, mamake na babake, waliweza kufika hapa, nia ikiwa kuweza kuondoa bidhaa ama vitu vya nyumba vya Caroline Kangogo na kuvipeleka nyumbani. Na vile vile pia tukaweza kuona familia ya John Ogweno pamoja na familia ya Caroline Kangogo wakiweza kuzungumza kwa dakika tu fupi. Na vile vile pia tutasalia tu hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusu swala hili. John Ogweno alikuwa mwenye umri wa miaka 28 na amewacha familia na watoto wachanga. Na vile vile pia hapo kesho ndipo mazishi yake John Ogweno itaweza kufanyika. Kwa sasa tumearifiwa na familia kwamba wataondoka hapa waelekee hadi eneo la Sengre, Kabondo, Kasipul, kaunti ya Homabay.